Jana nimeshinda na Martha Karua, kiongozi wetu, na tumekubaliana vile tutakaa. Kesho tutakuwa na viongozi wengine kutoka area zingine, tunaongea na wengine, tunaongea na wengine, na tutapangana vizuri na mambo yetu itakuwa sawa, na hapo mbele tutafaulu. Ile tunaomba nyinyi muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi hii, muendelee kukaa na msimamo na muendelee na kupendana, na sana sana tukae na umoja kama watu ya Mlima Kenya, kwa sababu tukiwa na umoja, tukiwa tumependana, hatuwezi furushwa na hatuwezi pata shida hapo mbele. Kulikuwa na mpango pale ya wale watu hawatutakii mema kugawanya Mlima Kenya into East and West, na sana sana Wameru na Waembu, Watharaka, Wachuka walikuwa wanatakiwa watengane na Wakikuyu, lakini sisi watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili, tunajua tukigawanyika tumekwisha na tutakuwa watumwa. Na mimi nashukuru watu ya Meru na Embu na Tharaka na Chuka na Nithi wamekataa. Mlima itakuwa mmoja na tutaongea sauti moja, kwa sababu tukikubali kugawanyika tutakuwa na shida mingi sana. Kwa hivyo mimi nafurahi sana ya kwamba watu ya Meru wamekaa imara, wajumbe wenu wameuziwa uoga na wamekuwa ni watu waoga. Mama kihani ni ma magekira mutigo gatagatĩ ka magũrũ, lakini mimi nafurahi the way our Meru people have stayed firm. Sisi tukae kama jamii moja, tupendane, ndio tuungane na Wakenya wengine, kwa sababu tusipoungana, tuongee lugha moja, tutapata matatizo pale mbele. Kuna project mingi zenu zote hapa Meru zote zimekwama, kwa sababu tunakosa kuongea na sauti moja, tumekwama. Kwa hivyo hapo mbele tunapanga panga maneno na nitaongea hivi karibuni, ndio nimesikia maneno ya kila watu, nitoe mwelekeo vile tutakaa kama watu wetu wa mlima. Si mnangojea nitoe mwelekeo ndio tujue vile tutakaa. But I want to say that we have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa, na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, kishamtoa, panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Turamonera 18. Na nduthomaga marũa mekĩ Bahasha mibango yothe yabangwo ya kuruta Martha Koome nĩ tũramona, na hiyo ndio ilifanyiwa Inspector General of Police Japhet Koome. Aliambiwa fanya hii na hii na hii, mambo ingine inafanywa na National Intelligence Service. Inaonekana polisi ndio wameanguka, akalazimishwa kustaafu. Watu wetu wanaendelea kufukuzwa kwa kazi. Mithika Linturi alifukuzwa, kukawekwa kijana ambaye hakuna mtu anamjua. Mnajua hiyo kijana? Wameru tuko na viongozi ambaye kama ni kupatia mtu kazi hapa katika Meru, apatiwe kiongozi ambaye anajulikana, ambaye anaweza watetea Wameru na kusimamia haki zao. Sisi ndio tulichagua hii serikali, lakini sasa tumekuwa tumekaa nje, watu wetu wanaendelea kufurushwa. No Mũgĩkũyũ augaga na noguo Mũmĩrũ augaga, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Hii maneno yote itaisha. Sisi ni watu wa Mungu, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu na atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa.
Tumeshuhudia Rais Ruto na serikali yake wakiteka vijana wetu nyara na kuwaua, na ndio sababu tunasema hiyo si siasa. Tunaendelea kuhubiri kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu usiue iendelee kupatiwa nafasi, na tunasema pia Daudi alipokosea akamuua Uria na akachukua bibi yake, Mungu alimtuma nabii wake Nathan, na Daudi hakuua Nathan, alienda kwa Mwenyezi Mungu akamlilia, akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Sasa sisi hatujafurahi kwamba mama yule alienda kule kwa Wizara ya Afya akasema kwamba SHA haifanyi kazi, kwamba sasa anashikwa. Tunataka rais aangalie SHA ifanye kazi. Do not kill the messenger. Listen to the message.
Sasa mimi kama mbunge nashangaa, inafaa kweli ninyamaze ama niongee? Tuliona pia, tuliambiwa kwamba tutaunganishwa tukae pamoja. Serikali ilipoingia tunaona imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine nawaambia sasa wafanye nini? Waungane. Umeona last week kuna yule mama anaitwa Mulei ameenda kule ministry akasema ile SHA haiko sawasawa. Tumeona akifanyiwa nini? Ameshikwa. Serikali gani inafanya vile? Sasa mimi kama mbunge nafaa kunyamaza? Tumeona pia serikali ilisema ya kwamba haitaua watu tena na kuwatupa katika mto Yala, lakini tumeona sasa watoto wetu wanachukuliwa, wanauliwa kwa kuwa na msimamo tofauti na serikali. Kweli sisi kama wabunge tunafaa kunyamaza kweli? Tunaona ya kwamba watu wamewekwa kitu kwa mdomo ndio wanatafuna ndio wanyamaze, lakini sisi tumesema tunafuata Riggy G ambaye anasema ukweli.
Ningetaka kusema tu ni moja, William Ruto na timu yake, sijui kwa nini wamekuwa na kero kubwa. Nimewaona wakiwa Western, ile kitu tu kila mahali ni Gachagua, Gachagua, na ukishamaliza kutupa mtu chini ya basi na ameshakanyangwa na basi, mbona anakusumbua kila siku ni Gachagua, kila siku ni Gachagua? Kwa hivyo William Ruto nakuambia uko na term tatu umebaki, fanyia watu Kenya, wa Kenya kazi, concentrate with nation building, wachana na mambo na Gachagua. Gachagua ana haki yake ya kidemokrasia, mruhusu aendelee na kuenjoy his democratic rights na his fundamental rights. Na mimi nitawaambia kama Wakenya pamoja tusonge mbele na tuungane, na mtu akuletea mgawanyiko kama sisi kama familia moja ya mlima, huyu atakuwa adui. Kwa hivyo tushikane pamoja na tuungane, tusonge mbele, na tukiwa pamoja, wale wengine tutakubaliana kusonga mbele na tutaungana mkono. Asanteni.
Wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapana wa watu niliokutawaza juu yao atakayekuwa nawe. Kwa sababu neno hili lilitoalo moyoni mwako, wala sio mali wala utajiri wala kujitakia maisha ya siku nyingi.
Has said something about you. The rest are noisemakers. Let us listen to them. Wawili.
Kwa sababu anajua nguvu ya mlima. Wakati mlima iko pamoja, anajua yuko shida, iko shida. And when people are uniting against him, hawawezi sema sisi ni wakabila. Wakati tulikuwa tuna unite tumpigie kura, hatukuwa wakabila. Saa hii tuna unite kusema hii maneno haiendi mzuri. Hawa watoto wetu hawafai kuuliwa, hawa watoto wetu hawafai kukuwa abducted. Hii SHA haifanyi kazi. Kwani tulichagua serikali itusikize? And mimi najua there is nobody who possess the monopoly of knowledge. Ati yeye peke yake ndiyo anajua.